Kwa hiyo huyu mtoto anabaki usikivu. Unaona msikia sema hata ana residual hearing, yani anasikia kwamba unaposema ndizi ina maana naye anasema, lakini atamki neno likaeleweka, lakini anatumia alama. Lakini pia tunatumia finger spelling. Unaona amesoma ndizi. Na hata wewe mfano ukamuonesha alama ya ndizi ukamwambia andika, anakuja kuandika neno ndizi hapa. Ndivyo tunatumia. Lakini pia hapa kuna namba. Ameonyesha mbili. Kwa hiyo hapo tunatumia kuwafundisha.
Tuna vifaa maalum ambavyo tunatumia kuandikia. Tunayo mashine hii hapa inaitwa Perkins Braille, lakini tuna kibao hichi hapa A4 frame au unaweza ukaita slate pamoja na hichi hapa, vyote vinafanya kazi moja ya kuandikia. Tuna hizi hapa kalamu tunaziita stylus. Kwa namna nyingine, kwa wale wa kawaida tunaweza tukasema ni peni ya kuandikia. Lakini pia tuna karatasi hizi hapa zinaitwa braille paper. Hizi ni karatasi maalum kwa ajili ya kuandikia haya maandishi ya nukta nundu. Ni ngumu kidogo tofauti na zile pen paper za kawaida tunazozitumia, kwa sababu ukitumia pen paper ile ya kawaida ukitoboa unapoandika inatoboka mpaka mwisho na hauwezi ukaisoma. Na hayo maandishi ya nukta nundu tunayozungumzia ni kama haya. Kwa mwanafunzi anasoma kwa kutumia mkono, kwa sababu mwanafunzi huyu anakuwa haoni, kwa hiyo macho hayana msaada kwake, na badala yake anatumia mkono. Kwa mfano, leo tumpatie mtoto wetu hapa atusomee kilichoandikwa.
Kulenga shabaha.
Kwa hiyo mtoto huyu anatumia mkono kama mbadala wa macho yake. Lakini pia ili maandishi haya aweze kuyaandika, kwa mfano umempatia kazi darasani, ili kazi ile aweze kuihamisha na yeye iandike, labda ni zoezi umempatia afanye, anatumia hii mashine kuandika au hichi kibao. Sasa hapa tuone ni namna gani huyu mtoto anaandika. Na hii mashine inaandika kila kitu ambacho unakifahamu, maandishi yote ambayo unafahamu tunaandika kwa kutumia hii mashine. Ngoja tuone hapa atusomee, atuandikie alichokisoma.
Kuongea.
Ndugu mgeni rasmi, na huyu ni mtoto wa darasa la tatu na darasa la tatu shule ya msingi Kahawa, na amepoteza uoni akiwa tayari ni mkubwa.
Na tunashukuru kwamba mwaka juzi tumechukua ubingwa wa Afrika Mashariki kwa watu wasioona mji Makambako, na mwaka jana pia, mwaka huu pia tumechukua ubingwa wa Afrika Mashariki mji Makambako. Kwa tunashukuru sana viongozi wetu na mkurugenzi kwa msaada waliotupatia mpaka kupata vile vitendea kazi kama mpira na hatimaye kufanikisha mazoezi na kuchukua ubingwa huo. Asante.
Kwambia ni mchanganyiko, ni walemavu na wale wazima wote wanaingia kwenye madarasa kama kawaida, kama ulivyopata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa jinsi ya kubaini mpaka kufikia hatua ya ufundishaji. Sasa hapa ndio tunakuwa na watoto wao, watoto wetu wako kwenye hayo madarasa nao kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 4. Mwaka huu wamekwenda kufanya mtihani wa kuvuka darasa la 5 ambao ni viziwi. Lakini wapo watoto kama unavyomuona yuko darasa la 6, wapo wa ulemavu wa akili, utapata bado maelekezo jinsi ya ufundishaji na jinsi wanavyowabaini. Lakini mbele yako ni kazi za mikono. Hawa watoto pamoja na kuwa ni wa mahitaji, tunawafundisha pia na kazi za mikono baada ya masomo ili kujifunza Kazi zimefanywa na hawa watoto ambao wapo hapa shule ya msingi Idofi. Baada ya masomo jioni ile, baada ya kazi za mbalimbali nje, baada ya kupumzika kidogo, basi wanapopumzika wana relax akili kwa kujiburudisha katika kufanya shughuli hizi, lakini pia ni biashara. Wanajifunza kwamba baada ya kufanya hizi mwisho wake nini, tunapamba nyumba, lakini pia tunatafuta kipato kwa ajili ya maisha yao.
Ndugu mgeni rasmi, hili ni darasa kitengo cha wanafunzi wenye ulemavu wa akili. Kwa hiyo katika kitengo hiki pia tuna walimu wataalamu. Tutaanza na kwa sababu hapa wako shule tofauti tofauti, kwa kuwa tuko halmashauri nzima ya mji Makambako, kwa hiyo wataeleza hawa wametoka shule gani, wale shule gani, lakini wote ni idara ya kitengo cha ulemavu wa akili. Karibu mwalimu, ili tumwelezee mgeni rasmi kazi zetu tunazozifanya kwenye shule yetu Idofi.
Karibuni wageni wetu.